Klabu ya Yanga imepata hasara zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mujibu wa ripoti yake ya mapato na matumizi kwa msimu 2023 pamoja na 2024. Ripoti hiyo iliyowasilishwa katika mkutano mkuu wa mwaka wa Yanga uliofanyika kwenye ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere ilionyesha kwamba Yanga ilipata mapato ya jumla ya shilingi bilioni 21.19, lakini matumizi yalikuwa ni shilingi bilioni 22.29, hivyo kuingia hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Usajili na uhamisho wa wachezaji kama kina Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Joseph Guede ni moja ya maeneo yaliyotumia fedha nyingi, ambapo shilingi bilioni 3.5 zilitumika kuhakikisha klabu inapata wachezaji bora. Gharama za mishahara kwa wachezaji na benchi la ufundi zilitumika kama sehemu kubwa zaidi ya bajeti, ikifika shilingi bilioni 7.39. Hii inaonyesha nia ya klabu kuboresha viwango vya wachezaji kuhakikisha wanapata maslahi bora. Matumizi mengine muhimu ni pamoja na usafiri, chakula na malazi, ambapo klabu ilitumia shilingi bilioni 2.89 kuhakikisha wachezaji na benchi la ufundi wanapata huduma bora wakati wa safari na kambi za mazoezi. Maandalizi ya mechi nayo yaligharimu shilingi bilioni 1.85, fedha hizi zikiwa zimeelekezwa katika kuhakikisha vifaa na maandalizi yote muhimu kwa ajili ya mechi yanakamilika kwa wakati. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi imechukua shilingi bilioni 2.6, fedha hizi zikiwa ni kwa ajili ya bonasi na zawadi kwa wachezaji na makocha kutokana na mafanikio mbalimbali. Gharama za kambi zimesimama kwenye shilingi milioni 702, huku compliance ikigharimu shilingi milioni 944. Gharama za kiutawala zimefika shilingi bilioni 1.46, ikijumuisha matumizi ya ofisi na mishahara ya wafanyakazi wa utawala. Aidha, Yanga imetumia shilingi milioni 424 kwa ajili ya masoko na shilingi milioni 503 kwa ajili ya gharama za kifedha ambazo ni pamoja na riba za mikopo na huduma za kibenki. Jumla ya matumizi yote kwa msimu huu yamefikia shilingi bilioni 22.29. Ripoti hii imeonyesha jinsi klabu imekuwa ikijitahidi kuboresha miundombinu na ustawi wa wachezaji wake kupitia matumizi bora ya fedha. Kwa uwazi huu, Yanga inatarajia kuendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa wanachama na wadau mbalimbali ili kuleta mafanikio zaidi katika msimu ujao.